Is to be expected from this procession?
A very good morning, Michelle. As you said, today is International Freedom of Religion or Belief, and the faithfuls here in Mombasa will be assembling here at Makadara grounds. Then later on, as you said, they'll be having a procession from here to the Women's Hall. Then we'll also be having some speeches led by the Mombasa Deputy Governor, that is William Kingi. Most of the messages here will be centered about unity and also tolerance. I'm no expert in matters religion, but I'll be speaking to some of the clerics from all the religion that are based here in Mombasa, including the Islam faithfuls and also the Christians. I will start with the Sheikh here. Karibu katika mahojiano yetu ya moja kwa moja katika KTN News. Tupatie tu majina yako ni nani na labda siku hii unaichukulia vipi?
Asante. Kwa majina na Sheikh Ali Idris, niko na Imam Council of Mombasa, na siku hii ni siku muhimu duniani au dunia nzima kwa wenye dini na hata wasiokuwa na dini kuweza kushiriki kujua nini muhimu wa dini. Dini inamuongoza mtu katika umoja, upendo, amani na kushirikiana kwa mkubwa, mdogo, kumpa heshima yake kama kawaida. Na kitu kuabudu, anayeabudiwa ni Mungu peke yake. Vitu vingine vyote vimeumbwa na Mungu. Kwa hiyo kama wewe una dini, kitu kinachokusisitiza kama dini yako, kwanza peace and unity. Umoja, amani ni kitu muhimu sana katika mwelekeo wa mwanadamu, na sisi kama Wakenya tuishi kwa amani, tupendane na tuabudu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu bila kumuingilia mtu mwingine katika yale mwenyewe anayoabudu. Kwa hiyo kama siku kama hii ni muhimu kushirikiana kwa pamoja.
Kama Waislamu, kuna uhusiano upi kati yenu na labda dini zingine ambazo zinapatikana katika eneo hili?
Kama Waislamu, dini yetu ishatufundisha kuhusiana kushirikiana na watu sampuli nyingine bila ya matatizo, kwa msaada wa kibinadamu, kwa ushirikiano wa kindugu wa kawaida. Kwa hiyo Uislamu umeweka wazi jinsi ya kushirikiana na waliokuwa na dini nyinginezo. Sawa.
Shukran. Maybe before engaging the Christian leadership, maybe let me just engage some representative from the Hindu community. Just give us your name and your perspective on this day.
Okay, my name is Satish Shah. I am from BAPS Swaminarayan Temple, but I have been given the mandate to represent the Hindu community today. And as soon as I learned about this Unity Day for all the religious organizations in Mombasa, even though the Hindu community is a very minute percentage, although in town they seem to be prominent from looks point of view. But I think...
What percentage are you represented here?
I don't have the statistics, but I think Mombasa and the coast generally is like 90% Islamic and maybe about 10% almost Christians. We probably are not even 0.2% in the whole of Kenya as Hindus. So in Mombasa, we could probably be not even 0.1%. However, we are very glad that all these years we've been all living in the spirit of brotherhood. And I don't think we've had any issues with any of the communities as such. And that's the beauty of Mombasa and the religious organizations. And our roots, if I can use the word, comes from the philosophy of Hinduism of tolerance and brotherhood itself. And the biggest example is Mahatma Gandhi itself, who led the independence fight against the British in India in 1930s, 40s, and in 47 on non-violence basis. So non-violence is the key word for the Hinduism as such. Thank you so much.
Thank you very much, sir. Okay, na utatuambia tu majina yako pia, wewe naona unawakilisha dini ya Kikristo na labda utueleze tu kuhusiana na siku ya leo.
Siku ya leo kwa kusema kweli ni siku.
Tuanze na majina.
Okay. Kwa jina ni Pastor Melkizedek ya Nyumba. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Jambo la kwanza nataka tu niseme ya kwamba siku ya leo inatakana kwanza itambulike dunia nzima, ambapo ni siku ya kuunganisha dini zote za Kikristo na Kiislamu. Hakika tunashukuru kwa ajili ya taifa letu, maanake kwanza jambo la kwanza tumepewa nafasi ya uhuru wa kuabudu. Na mimi nataka nitangazie mataifa yote yajue kwamba katika dunia hii kwanza uhuru wa kuabudu ni muhimu. Pasipo uhuru wa kuabudu amani haitakuwepo, maanake peace itapatikana kupitia katika uhuru wa kuabudu. Na zaidi ya yote katika Waislamu na Wakristo watu wasije wakasema kuna, lakini sasa hii Tumeshikana na tunafanya kazi pamoja pasipo maingiliano yoyote. Maana tukiangalia mama yetu mmoja ni Sara, na sioni tatizo inaweza kufanya nchi yetu itumbukie katika lingo la uchafu kwa ajili ya hizi dini. Nataka tu niseme kwamba mataifa yote ya ulimwengu wajua kwamba siku kama ya leo iwe ni siku ambayo inatambulika, na kila mtu ajua kwamba siku kama ya leo ni siku ya kutambulika, ya kwamba taifa haliwezi kusimama pasipo neno la Mungu na taifa haliwezi kusimama pasipo hizi dini kushikana pamoja. Jambo la kwanza nataka tu nikupatie tu la kupendeza. Kijuzi wakati wamefungua Waislamu walipofungua mfungo wa Ramadhani, tulialikwa hapo hapo Likoni wachungaji 15 na tukafuturu pamoja nao, tukaonyesha kwamba umoja ndio unatakana namna hiyo. Umoja sio kutembea ama umoja sio kufanana. Umoja ni kukaa pamoja na kuongea na kula pamoja, na zaidi ya yote kazi zifanyike kwa njia ya utaratibu kwa ajili kuponya nchi, maana nchi haiwezi kuponywa pasipo amani.
Shukrani kabisa. Vile vile nitaongea na mama mmoja kutoka dini ya Kiislamu, lakini kabla ya kufanya hivyo, labda nimshirikishe mzee wa kaya, natumai tupatie tu majina yako pia na utueleze kuhusiana na imani yako na siku hii ya leo.
Mimi kwa majina naitwa Vincent Machiro. Mimi ni Secretary General wa Mijikenda Community Council of Elders, ndio chairman wa makabila ya Pwani, pia ni coordinator wa makabila yote ya Kenya, na mimi ndio mfalme wa kwanza wa Mijikenda. Kwa kweli muungano wa madhehebu ni jambo zuri, na siku hii ya leo kama ni uhuru wa madhehebu, basi nasema kwamba madhehebu yote ya Kenya, wale Wahindi, wale Waislamu, wale Wakristo, wale Wakaya, wale Njuri Ncheke, wale wote wanaoabudu dini tofauti tofauti, mnaona kwamba Haki Afrika mmejaribu, kwa sababu mngekuwa mnafuata ule mwelekeo, mngesema labda mnaleta Wakristo na Waislamu waungane kama madhehebu yaliyotoka nje ya Afrika kuja Afrika, lakini sisi tunasema muungano wa madhehebu ni muhimu kwa sababu mtazingatia pia madhehebu yale ambayo ni original ya Afrika, original ya Kikenya, na wale wote ambao wanaabudu nje ya Uislamu na Ukristo, mkiwaleta pamoja, hiyo ni kuleta watu wote pamoja duniani. Na hilo ni shukrani sana kwa Haki Afrika. Asanteni sana.
Naam, shukrani. Kuna shangazi hapa pia, tupatie majina yako pia na utuelezee kuhusiana na dini ya Kiislamu. Wewe kama mama ama mtu wa kike, labda nafasi yenu iko wapi?
Kwa majina naitwa Naila Abdalla, nafanya na shirika linaitwa Sisters for Justice. Tukifanya kazi karibu na Haki Afrika kwa kuangalia issue za kina mama. Na leo ningependa kusema kwamba religion, dini imemweka mwanamke katika kipao kikubwa sana. Sioni ya kwamba mwanamke aonekane kama duni katika jamii, aonekane kama mtu ambaye hana thamani, ambapo dini imemweka katika hali iliyo juu sana. Mwanamke akona daraja tatu katika Kiislamu. Mwanamke ni mama wa jamii, bibi ni mke wa jamii, na mtoto wa kike ni mtoto wa kike katika jamii. So Mwenyezi Mungu katika dini ya Kiislamu amesema mwanamke ndo mwenye daraja kubwa kuliko daraja ya mwanamume.
Naam, labda mwisho kabisa tunawe tumalizie tu kwa dakika moja tu.
Sisi tunashukuru sana kuweza kupewa fursa hii ya kuweza kucelebrate ama kusherehekea hii siku ya dini katika ulimwengu mzima, na kama uonavyo kwamba dini hazichagui, iwe mwanamume, mwanamke, Muislamu, Mkristo, Muhindi ama ni mzalendo pia. Vile vile pia dini haisemi kwamba hakuna mtu ambaye afaa kuheshimika katika jamii. Kwa hivyo kama wenzangu walivyosema kwamba watu wote wako sawa, kama vile tunavyowekwa katika katiba, pia dini inatuchukulia sawa, ingawa kila mmoja amepewa kipawa chake, lakini kila mmoja ako na daraja yake ambayo inamstahiki katika dini. Kwa hivyo ni lazima tuishi kwa pamoja, kwa amani, tupendane ili tuweze kuheshimiana na tuweze kuimarisha haki za kibinadamu na